Kwa kweli inatakiwa serikali ichukue hatua kali sana dhidi ya mkandarasi ambaye anawatesa hao wananchi, kwa sababu afadhali katika kipindi chote cha mkataba angejenga, tungeona hata nusu ya barabara imejengwa kwa kiwango cha lami, lakini hata mita moja haijajengwa kwa kiwango cha lami. Lakini kibaya zaidi, Mheshimiwa Waziri, ameshalipwa fedha zaidi ya kazi aliyofanya. Sasa mimi napana najiuliza, waliokuwa wanaidhinisha zile certificate za kumlipa huyu mtu fedha wakati hajafanya kazi walikuwa kina nani? Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, kwa kweli usifumbe macho, chukua hatua, kwa sababu hii ni kuangusha utekelezaji wa ilani ya CCM.
Tumeanza ziara ya kukagua barabara ya kutoka pale Kitai mpaka Amanimakoro na mmeshajionea kilomita 5 za kile kipande zimekamilika. Nimekagua barabara ya kutoka Amanimakoro kuja hapa Ruanda kilomita 35. Mheshimiwa Rais pia amenielekeza baada ya kipande hiki nikatizame kutoka Ruanda kwenda Ndumbi Poti kilomita 50. Jumla ya kipande hiki ukianzia pale Kitai Amanimakoro kuja hapa Ruanda mpaka Ndumbi, Mheshimiwa Rais amesha tenga fedha bilioni 155 kwa ajili ya kukamilisha hii barabara kwa kiwango cha lami. Katika barabara hii kama nilivyosema, tulianza na kipande cha kilomita 5. Sasa hivi mkandarasi yuko kwenye kujenga kiwango cha lami kilomita 35 ambazo zinatoka pale Amanimakoro kuja hapa Ruanda. Lakini sijaridhishwa na utendaji wa mkandarasi kwenye kipande cha kilomita 35 kutoka Amanimakoro kuja hapa Ruanda. Yaani mhandisi mshauri ameshindwa kumsimamia mkandarasi kwa mujibu wa mkataba, na sisi serikali tunamlipa mhandisi mshauri ili amsimamie mkandarasi kwa niaba yetu. Kwa hiyo nimemwelekeza katibu mkuu mhandisi mshauri akae pembeni kwa mujibu wa mkataba, watumie sheria kumweka pembeni ili TANROADS ndiye asimamie mkandarasi kuona barabara hii inakamilika. Zile bilioni 2 ambazo mkandarasi amebaki anadai tunamlipa ili tuweze kumbana vizuri, aongeze spidi ujenzi wa hii barabara. Mkurugenzi wa miradi, ndani ya wiki moja mkae na mkandarasi awape work program namna ambavyo amejipanga kukamilisha kipande hiki cha kilomita 35. Huyu ambaye tutampa hii kipande cha kilomita 50, na wote ni Wachina, ninaamini wanaongea lugha moja, waangalie namna huyu anavyoweza kumsaidia huyu, wajenge kwa pamoja ili waweze kukamilisha, kwa sababu wananchi wanataka mawasiliano ya barabara kiwango cha lami kutoka kule Kitai Amanimakoro kuja hapa Ruanda mpaka Ndumbi. Hiyo ndiyo shida ya wananchi.